Manake ninajua the things they are talking against your life are just verbal. Zitaondoka kwa vinywa vyao, vitaondoka kwa vinywa vyao. Wakati Mungu anakuja kulitenda jambo, wataibika. Wanauliza, Mungu wako yuko wapi unayemtafuta usiku na mchana? Wataibika atakapokuja, manake watanyamaza once and for all. Mungu hahitaji mambo mawili katika maisha yako. Mungu anahitaji tu kunena neno moja, na wema wake na nguvu zake zinatosha maisha yako. Uguze your neighbor, mwambie neighbor, watanyamazishwa waliomdharau Mungu wako. Mwambie hata kama hauna nguo ya kubadilisha, hata kama unakosa vyakula, hata kama nyumba inafungwa, hata kama umedharauliwa, watanyamazishwa wanaomdharau Mungu wako. Sometimes Mungu ataacha Yesu hata kama ni mtoto wake aende jangwani akajaribiwe na shetani. Sometimes Mungu ataacha Musa hata kama Musa ni kama Mungu, atembee jangwani bila vyakula na bila mavazi. Sometimes Mungu ataachilia hata ingawaje alinena kuhusu Yusufu, anaacha Yusufu anauzwa, anaacha anafanywa mtumwa, anaacha anasukumwa katika korokoro. Njia za Jehova sio za mwanadamu. Njia za Jehova sio kama za mwanadamu. Wakati Mungu anakuja huonekana ni kama wakati anaenda, wakati yupo anaonekana ni kama hayupo. Your situation does not judge your God. Your situation does not classify or clarify the power of your God. Nasema hatutaangalia hayo mambo yanaonekana na wanadamu ndio tujue Mungu yuko vipi. Praise the Lord. Ambia your neighbor sikia. Ambia your neighbor sikia. Elisha nabii akiwa mkuu vile alivyokuwa mkuu, yeye ndiye mwokozi na mtetezi wa Israeli. Alikuwa anatembea bila viatu, alidharauliwa hata na watoto. We cannot classify your God as according to your physical appearance.